Baba Levo huwa anazungumza kwamba sasa hivi Paula ni mkubwa, anatakiwa aolewe. Kwa hiyo Rayvanny ni mtu ambaye ni sahihi kwake. Unahisi kwamba haya Baba Levo ambayo anazungumzaga pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye interviews ambazo anazungumza, unahisi ni muda sahihi wa Paula kuolewa?
No, siwezi nikasema ni muda sahihi, ila mimi ninachotaka kwake yeye mwanae afikie umri ule alafu amuozeshe. Tuone kama itamuingia akilini, itakuwa ni jambo zuri. Kwa wazazi wake kama wakiona ni jambo sahihi kwa Paula kuolewa sasa hivi, it's okay. Wamuozeshe, si wa kwao. Kama ameshavuka miaka 18 ni sawa, umenielewa? Lakini hivi inavyoendelea kwamba kila mtoto anamuongelea Paula, kila mtoto anamuongelea Paula, ili jambo linamuumiza zaidi Masanja, baba wa Paula. Mama hawezi kuumia kwa sababu kishazoea maisha yake ni ya mtandaoni, ni maisha ya kiki. Je, yule baba ambaye hajazoea yale mazingira na tayari ya Majani, yes Majani, sorry.
Baba Paula ni Majani.
Yeye ndo anayeingia kwenye wakati mgumu sasa hivi. Hajazoea yale mazingira. Na kutegemea mtoto wake pengine alitaka akue kwenye mazingira fulani. Nitaka mwanangu akue hivi. Sasa hivi kile kitu hakipo. Unafikiri anakuwa kwenye mazingira gani? Anaumia baba. Kwa hiyo sisi kama wazazi wa mama, tutengeneze wamama wazuri wanaokuja. Kwa sababu unavyomkuza vizuri mtoto wako leo, unamkuza mama mwema hapo baadaye. Umenielewa? Kajala sasa nini, Paula sasa hivi akiolewa hana elimu ya ndoa. Hana. Ndio ile unasikia kaolewa baada ya mwaka kaachika. Ni nini? Unaona kusema tayari ana ndoa 5, akifikisha miaka 30 ana ndoa 5, 10. Kitu ambacho sio kizuri. Atulie, umri wake ukifika ataolewa. Wakati ukifika, wacha wakati uongee. Kwani unatanguliza watoto mbele? Acha muda useme kwamba yes, muda wangu wa kutrend umefika, una trend. Hata mimi nilianza na umbea, nikaacha wakati uongee ambao nitakuja kusaidia jamii. Muda wangu umefika, nimesaidia jamii. Umenielewa? Lakini nimetokea kwenye umbea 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 umbea, na yeye asome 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 asome, muda wa kutrend ukifika aka trend. Over.
Ulipata nafasi ya kuisikiza nyimbo ya Harmonize. Harmonize alizungumza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza Harmonize kwenye ile nyimbo pale ambapo alisema kwamba mapenzi yake ya dhati yalikuwa ni kwa Kajala. Alifikia pahala kwamba aliacha vile viadezo ambavyo alikuwa anapewa na Sara, akaamua kuelekea mapenzi yake kwa Kajala. Hii unaiangaliaje kama katibu wa Mbeya?
Sasa haya ni mapenzi tena hayaongelewi. Hey, ni moyo wake, mapenzi hayasemewi kwa kweli. Kama alikuwa na mapenzi ya kweli na ya dhati. Sasa hapa najiuliza, haya mapenzi ya dhati na mtoto tena? Ndio ile changamoto linapokuja, eh? Kama wanachomtuhumu ni kweli, haya mapenzi ya dhati yalikujaje? Eh? Ina maana hakumpenda kama anachosema ni kweli, hakumpenda ndio maana bado alikuwa na tamaa. Ukipenda unakita, usogei huku wala huku, pale pale. Ukishachoka ndo unasogea sasa kwenda sehemu nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo kama yeye aliongea kama alikuwa na mapenzi ya kweli, alafu anashutumiwa na tuhuma hizi, mimi nasema hayakuwa ya kweli.
Okay.
Lakini kama shutuma sio za kweli, mimi nasema yalikuwa ya kweli.
Kwa hiyo pale Sara alikuwa mpendi, si ndio?
Nani?
Harmonize.
Huwezi jua kama mwenyewe ashasema mapenzi yake alikuwa kwa Kajala au Sara, anaingiaje tena? Basi hakumpenda, alikuwa na sababu zake za kuwa naye. Unajua moyo una mambo mengi, moyo unaficha. Mimi naweza kusema yes, mimi leo nataka niwe na Roja kwa sababu Roja ni mwandishi wa habari, atanioja asubuhi, mchana na jioni. Na nikakwambia bibi, I love you so much. Niache.
Katibu, wewe ukiambiwa sasa hivi umshauri Harmonize nini afanye, pengine kwenye haya sekeseke yanayoendelea, unaweza kuwa na ushauri gani?
Mimi nachomshauri akae kimya, yanayoendelea hayanyamazie. Akijisikia kuomba msamaha kama ameshutumiwa kweli, aombe msamaha. Kama shutuma ni za kweli, aombe msamaha. Kama sio za kweli, akae kimya, afanye mziki. Na Rayvanny kosa alolifanya, kama yeye kweli ndo aloachia, amuombe radhi mwenzie, afanye mziki. Sisi tunataka tuone mpambano wa mziki. Kila mtu apige mziki tuone yeye kweli leo Hamo kaimba, leo Rayvanny kaimba, sio kutuonyeshea mambo ambayo yatatupofua macho, yatatunyonga, yatatukaba, hatuyataki haya.
Katibu, watu wanasema kwamba timu nzima ya WCB sasa hivi inamwataki Harmonize, yani wakina Baba Levo, wakina Rayvanny, wakina nani, yani kama timu nzima inamwataki hapo Harmonize. Harmonize ni jeshi la mtu mmoja, ingawa pia Ibra ameingilia kati. Huoni kwamba kama Harmonize wanamuonea WCB?
Sasa mimi siyajui, sijayaona, na kwa sababu nilikuwa busy na ujenzi wa taifa. Sijaona hata kimoja. Na kama wanamwataki waache, kama hawamwataki.